Zilianzaga kama tetesi na fununu tu, lakini leo Mdee amua kuonyesha wazi na kutoa kauli juu ya uamuzi wake wa kuondoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Unasikiliza na kutizama Mseto Media, channel yenye kazi moja tu ya kukuletea taarifa na habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, tafadhali mtazamaji wangu nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kufikiwa na yale yote ambayo sisi tunakuwa tunayaweka hapa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Tetesi na taarifa kuhusu Halima Mdee na wabunge wenzie wale 19 wanaotambulika kama viti maalum Chadema kuondoka kwenye chama hicho na kujiunga CCM zilizidi kushika kasi kuanzia Chadema ilipotangazaga kuwa imewafuta wanachama, lakini zikazidi kushika kasi zaidi baada ya mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu aliposhika madaraka na kuongelea juu ya wabunge hao akisema kama watataka kurejea kundini na kugombea basi wanatakiwa kujitokeza na kujieleza walipata wapi kibali cha kuwa wabunge wa viti maalum wa Chadema na nani aliwateua na katibu mkuu yupi alisaini barua ya uteuzi wao, ambapo mpaka sasa wabunge hao hawakujitokeza kutaka kujieleza Chadema, kitu kilichofanya wengi waamini kuwa tayari huenda wana mipango yao nje ya chama hicho cha Chadema. Na hivi sasa suala la kuhamia CCM kwao likazidi shika kasi zaidi, na hii ni baada ya Halima Mdee kutoa kauli juu ya kujiunga na CCM, kauli iliyopelekea wengi kuanza kuhisi basi huenda walikuwa wanasubiri bunge livunjwe ili watangaze rasmi kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Kauli iliyoleta utata na hisia kwa watu wengi mitandaoni ni ile ya baada ya Mdee kuposti akitizama mpira wa Simba na timu ya TMA, ambapo aliandika, na cheki mechi ya Simba na TMA, naelewa kwa nini walikimbia debi. Ambapo kwenye posti hiyo chini alikuja mwananchi aliyejulikana kwa jina la Zulu na kumuuliza Halima Mdee, CCM lini? Yaani kwamba atahamia lini CCM? Ambapo Halima Mdee alikuja chini na kumjibu kwa kuandika, nitakapoamua mimi, sio kupangiwa. Yaani akimaanisha atahamia CCM pale atakapoamua mwenyewe na sio kupangiwa. Ambapo kwenye posti hiyo watu wengi walirudi kukomenti, wengi wakisema tunajua wewe ni CCM tayari, ila unasubiri bunge livunjwe uhamie rasmi, na komenti nyingine nyingi nyingi zikiwa zinaongelea hilo kwamba tayari Mdee na wenzake wameamua kuwavua magwanda ya kaki na kuvaa magwanda ya kijani na njano, ila wanasubiri tu kipindi cha bunge kuvunjwa ili wajitangaze rasmi. Sasa wengi wamechukulia kama huenda huu ndo mpango wa wabunge wale 19, kwani mpaka sasa hawajajitokeza kwenda Chadema kujieleza walipataje ubunge wa viti maalum ama kuonyesha nia ya kurudi Chadema ili kugombea ubunge uchaguzi ujao, huku wengi wakihusisha swala hili ya kwamba wanasubiri bunge livunjwe wa CCM na kuomba majimbo wakagombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Niachie komenti yako hapa, wewe una maoni gani juu ya hili? Ikitokea wabunge hao wanawake 19 wakaungana na Rais Samia wa CCM na kwenda kumsapoti kwenye uchaguzi mkuu, una lipi la kusema? Hii ni Mseto Media na mimi ni Limo Grandson. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.